Sikiliza, uhalisia wa kumjua Mungu ndiyo maisha ambayo mtu anayesema anaishi. Wala mimi siko tayari kukufurahisha, mimi nikuhubiri wewe Injili halafu mimi niende jehanamu. Hapana, kwa jina la Yesu aliye hai, lazima niyaishi maisha hayo ambayo Bwana amesema. Mwangalie jirani yako. Tunajifunza kuongeza thamani ya viwango vya wokovu. Ili thamani ya viwango vya wokovu viongezeke, kuna gharama, kuna mambo ya kufanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nisome kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 6. Warumi sura yake ya 8 na ule mstari wa 6.
Biblia inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Ndio. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
bali nia ya roho ni uzima na amani.
Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Nia ya mwili ni mauti. Sikiliza, mwili haupendi mambo ya rohoni, ila mwili unapenda mambo yake. Lakini roho, nia ya roho ni uzima. Ndio maana unaweza kuamka asubuhi ukasema leo nitafunga, alafu kashangaa mwili ukakwambia wewe hauwezi kwa sababu umechoka. Sikiliza, mwili huu unaosema umechoka, asubuhi yake utakuamsha kukupa nia ya kwenda kutafuta pesa. Sasa kama nilichoka, wewe mwili umenilazimisha nilale bila kuomba kwa sababu kesho unaniamsha niende nikatafute chakula. Wewe una nia gani na roho yangu? Sikiliza nikwambie, nia ya mwili ni adui wa roho. Nia ya mwili ndio inaangamiza roho. Nia ya mwili ndio inaharibu maisha ya rohoni. Lazima ufike mahali nia ya rohoni ndio ikamate nia ya mwilini. Sikiliza, nia ya rohoni ikikamata nia ya mwilini, yani mwili wewe unataka hutaki, lazima utafunga. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Yani wewe unataka hautaki, kwa sababu nia ya roho ikiwa na nguvu inakamata nia ya mwili, lazima mwili utafuata nia ya roho, kwa kuwa nia ya roho ni uzima. Sema amina. Uzima unapatikana ndani ya kunia mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.